Ikaendelea, ikaendelea. Sasa kuna watu Mungu amesimama, wao wanaendelea. Mungu anasema wao wamepotea. Nasema pata utulivu kwa Bwana. Ajili yeye akajua ni mwisho wake. Nataka nikwambie, sio mwisho wako, sio mwisho wako. Yako mambo Mungu alisema kwenye maisha yako hayawezi kupotea, hayawezi kupotea. Tulisoma Jumatano, Mungu si mtu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. Yani Mungu si mwanadamu hata ageuze neno nia yake. Akishasema atakubariki, yeye anakubariki. Haijalishi nani ametumwa kuja kukulaani, iwe ni wachawi, iwe ni shetani anayelaani maisha yako, nasema hatatangua neno lililotoka kwenye madhabahu ya Bwana. Haijalishi ni miaka mingapi, Bwana akawii. Haleluya, haleluya. Wakaanza safari Israeli. Nataka nikwambie, walitembea licha ya kwamba kuna vipindi vigumu huko, kuna vita vikubwa huko, kuna maadui wengi huko, hawakujali. Nini Bwana anasema? Nini Bwana anatamka? Nini Bwana anatamka? Sikiliza, ukiwa kwenye ramani, mtu wa Mungu, ukiwa kwenye ramani ya kufikia ahadi zako, usimsahau Bwana, usimsahau Bwana. Wewe ng'ang'ana na Bwana tu, ng'ang'ana na Bwana tu, utafikia. Sasa Hajiri akajua imeisha, lakini Bwana akamtokea. Mimi nasema yule mtoto Ishmaeli akalia, akalia, Bwana akasikia sauti ya yule mtoto anavyolia. Mungu akatuma malaika, na leo Bwana anashuka hapa, na leo Bwana anashuka hapa, na leo Bwana atashuka hapa. Ameona unavyolia, ameona unavyohangaika, ameona unavyoonewa, atashuka na amesikia, na anasikia. Haukuwa peke yako unavyolia na Bwana. Bwana alikusikia, Bwana alikusikia, Bwana alikusikia, Bwana alikusikia, Bwana anatusikia, Bwana anatusikia, Bwana anatuona na Bwana anatuangalia. Nini kilitokea kwa Israeli pale Misri walipokuwa wanateswa wakalia? Biblia inasema Mungu akawachungulia. Mungu akawachungulia. Na leo Mungu akuchungulie mama, na leo Mungu akuchungulie baba, na leo Mungu akuchungulie, aone unavyoonewa, aone unavyohangaika, aone unavyoteseka kwenye jangwa hilo ulilopo. Mungu alitazame na akutazame, akisha kutazama atume sasa, atume sasa, atume sasa, kama ambavyo alituma malaika. Alipotuma malaika, leo Bwana atamtuma roho wake, atamtuma roho wake, na huyo roho atachukua haja zako, atakukamata roho Bwana, atapeleka mahitaji yako mbele za Bwana na kukupa maelekezo ya maisha yako, na kukupa maelekezo ya maisha yako. Sikiliza, nataka nikwambie nini niseme hapa. Mungu wetu ni roho. Haleluya. Mungu wetu ni roho, Mungu wetu ni roho, Mungu wetu ni roho. Na kwa sababu ni roho, anakujaga katika roho, anashukaga katika roho, na akishuka katika roho, kwa sababu tuko katika hali ya ubinadamu. Sisi kama binadamu tuna akili za kibinadamu, tunaweza tukasema kwa kibinadamu, lakini Paulo anasema nitaomba kwa kibinadamu, nitaomba kwa roho. Kwa kibinadamu huenda asisikiwe, lakini katika roho atasikiwa, maana ni uhakika ukiwa katika roho ukutane na aliye roho. Usipo katika roho hautakutana na Mungu aliye roho. Hajiri Haleluya. Watu wachache walioona. Wa kwanza tulimsema kidogo Ibrahimu. Nifungulie kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza. Mwanzo, sikiliza, sikiliza. Mwanzo, soma skola. Mwanzo 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza mstari wa kwanza.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamtokea Ibrahimu
Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni,
karibu na mialoni alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake
alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake.
mchana wakati wa hali.
Hali ni joto. Haleluya. Mchana kipindi cha joto. Ibrahimu amejipumzisha. Haleluya. Amejipumzisha baba wa imani. Anasubiri Bwana atatokea wapi. Haleluya. Haleluya. Na sisi tuko maskani mwa Bwana tumepumzika. Haleluya. Tumetulia kwenye hema ya Bwana, lakini Bwana ameshakuja. Haleluya. Ehe. Endelea.
Akainua macho yake akaona,
Akainua macho yake akaona. Sikiliza, akainua macho yake akaona. Tumesema tuwatazame watu walioona. Ehe.
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Akatazama. Watu watatu wamesimama mbele yake. Biblia ya habari njema inasema walikuwa wamesimama mbali kidogo. Jamani, haleluya. Nao watu sio kama walikuwa wanaenda kwa nani? Kwa Ibrahimu. Walisimama. Jamani, haleluya. Sio walikuwa wanaenda, walisimama. Walikuwa na kikao chao hapo. Haleluya. Wamesimama. Sikiliza Ibrahimu alichofanya.
Naye alipowaona
Naye alipowaona alifanyaje?
alipiga mbio.
Alipiga mbio. Kwa hiyo walikuwa mbali kidogo, akawakimbilia. Haleluya. Aliwakimbilia, maana Ibrahimu jicho limefunguka, anaona mtoto ndani ya wale watu, anaona baraka ndani ya wale watu. Je, wewe leo utamwonaje baba yako? Utamwonaje baba? Utamwangaliaje baba? Leo baba amebeba baraka zetu. Wale tuliokuwa Jumatano alitubariki, na leo amesema tuje na kazi zetu. Unaona nini wewe? Unaona Mungu au unaona mwanadamu? Leo ona Mungu ndani ya baba. Haleluya. Sikiliza, sikiliza.
Alipowaona alipiga mbio
Akapiga mbio akawalaki,
kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini,
kugonga malangoni pa hema, akasujudu. Maana Ibrahimu alijua hawa lazima niwasujudie, wana kitu hawa. Hawa wana kitu hawa, wana kitu hawa, sio kawaida hawa watu hawa. Hiki kikao walichokaa hapa, waliposimama hapa, wana jambo hawa, sio kawaida. Mungu leo amesimama hapa, Mungu leo amesimama hapa katika utatu wake, katika utatu wake amesimama. Unamwonaje Mungu leo? Ehe. Sikiliza.
akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako,
Akasema, kama nimeona fadhili machoni pako.
nakuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Walikuwa wengi, akazungumza katika umoja. Ehe.
Na yaletwe basi maji kidogo.
Yaletwe maji kidogo. Njoeni jamani, naona mmechoka, maana hii joto hii. Njoeni, njoeni, njoeni. Kuna joto saizi. Ibrahimu anamkaribisha Mungu, Mungu njoo, kuna joto. Njoo Mungu, njoo Mungu. Karibisha Mungu ndani ya moyo wako mchana wa leo. Karibisha Bwana kwenye moyo wako mchana wa leo. Mwambie Bwana karibu ndani leo. Mungu ana ajenda na wewe. Mungu ana jambo na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Hajaja kwa bahati mbaya, haujaja kwa bahati mbaya kwenye ibada ya leo. Mungu ana jambo na wewe. Mungu ana kitu chako. Karibisha kwenye moyo, karibisha kwenye moyo. Ibrahimu akakaribisha, njooni mnywe maji. Jamani, amina. Njooni mnywe maji. Sasa watu tunapishanaga na Mungu kila siku, Mungu yupo. Jamani, amina. Yaani hapa ibadani kila siku Mungu yupo, yupo, yupo mwingi sana, tena sana. Jamani, amina. Nasema Mungu yupo mwingi.